Viongozi wa CCM, maelekezo yenu mliotupa sisi lile buku la kurasa 330 tunaendelea kutekeleza. Hakuna atakaye lala. Mkuu wa mkoa halali, mkuu wa wilaya hatalala, mkurugenzi wa halmashauri hatalala, wakuu wa idara wa halmashauri hawatalala vile vile. Tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tunataka mwakani tunapokwenda kuomba ridhaa kwa ajili ya viongozi wa vijiji, tembeeni kifua mbele, semeni. Huu ndio mwitikio wa matamanio ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anayetamani kufungua milango mbalimbali kwenye eneo la uwekezaji na hasa viwanda, viwanda vyenye uwezo wa kuchukua wafanyakazi zaidi ya 100, 500, 600.
15 mpaka mwaka 2023 viwanda vikubwa vimeongezeka kutoka viwanda 16 mpaka viwanda 25. Viwanda vya kati pia vimeongezeka kutoka viwanda 23 hadi viwanda 76.
Kufanya vizuri kwa kiwanda hiki ni kufanya vizuri kwa uchumi wa jiji la Tanga, uchumi wa Wanatanga, uchumi wa mkoa wa Tanga. Shukuru Mheshimiwa Rais kwa sera zake nzuri za kuvutia wawekezaji katika nchi yetu.